Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo twende tukajifunze madhara ya manung'uniko. Madhara ya manung'uniko kulingana na Biblia. Kama tulivyoangalia hasira, tuangalia madhara ya manung'uniko. Manung'uniko ni somo nyingine ya kiroho inayozungumziwa sana katika Biblia. Katika maandiko, manung'uniko huchukuliwa tu kama tabia ya kawaida ya kibinadamu, bali kama dhihirisho la kukosa shukrani, ukosefu wa imani na uasi dhidi ya Mungu. Tuangalie namba moja ya madhara ya manung'uniko. Madhara ya manung'uniko namba moja, huleta hukumu ya ghadhabu ya Mungu. Manung'uniko huleta hukumu ya ghadhabu ya Mungu. Kuhangaika na kulalamika badala ya kushukuru kunamchukiza Mungu sana. Mfano mkubwa ni wana wa Israeli jangwani. Manung'uniko yao yaliwagharimu maisha yao. Manung'uniko ya wana wa Israeli katika jangwa iliwafanya wakamchukiza Mungu. Kitabu cha Hesabu mlango wa 11 mstari wa kwanza inasema, kisha
Kisha watu walikuwa
watu walikuwa kama wanung'unikaji, wakasema mabaya masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, ghadhabu yake ikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao. Pia Wakorintho wa kwanza 10:10 nasema, wala msinung'unike kama baadhi yao walivyonung'unika, wakauawa na muharibu. Kwa hivyo roho ya manung'uniko inatuzuia vitu vingi, na tumeona namba moja inatuzuia hukumu ya ghadhabu. Mungu anakuadhibu kwa kunung'unika kwa vitu vidogo vidogo ambavyo ungeweza kuvizuia au ungeweza kufanya kwa furaha, lakini kwa kunung'unika inamghadhabisha Mungu. Namba mbili, kuzuia mtu kuingia kwenye nchi ya ahadi, yaani baraka zako. Manung'uniko yanaleta upofu wa kiroho, unamfanya mtu asione mema ya Mungu. Kizazi kizima cha Waisraeli kilikosa kuingia katika nchi ya Kanaani kwa sababu ya kulalamika na kutokuamini. Kwa hivyo manung'uniko yanatuzuia kuingia katika baraka. Manung'uniko yanatuzuia baraka zetu. Kwa hivyo kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ungeweza kuvisuluhisha kwa njia ya urahisi kabisa, lakini kwa kunung'unika kwako unajikuta unaingia kwenye madhara, unaona kwamba Mungu hakupendi ama unaona kama Mungu hayuko, lakini kumbe Mungu yuko. Kuna kitu unaweza agizwa na mtu ambao ni bosi wako ama ni mtu ambao amekuzidi katika cheo au katika umri, na amekuagiza kitu hiki na haja kuagiza kitu hiki na haja kuagiza kitu hiki, unaanza kunung'unika na kuanza kuona kama mtu huyu anakuonea. Kumbe labda alikuwa anakujaribu aone uvumilivu wako ili aweze kukupa kitu cha dhamana maishani mwako. Kwa hivyo unapokuwa ni mtu wa kunung'unika sana, unazuia baraka zako na unajikuta ukiwa ni mtu wa kuhangaika na kuona kama dunia imekuchukia. Lakini kumbe ni wewe umejaa manung'uniko na kuona kwamba umeachwa au umesahaulika. Kwa hivyo manung'uniko yanatuzuia baraka zetu. Kitabu cha Hesabu 14:29 mpaka 30 inasema, Mungu alisema, mizoga ya wale wote walionung'unika itaanguka jangwani na hawataingia katika nchi aliyowaahidi. Dia. Kwa hivyo mateso mengi tunayapata sisi kama binadamu inategemea kama tuna moyo wa kushukuru ama tuna moyo wa kunung'unika. Kwa mfano mimi nilikuwa ni mtu wa kunung'unika, kitu kidogo ni mtu wa kunung'unika. Lakini nilipogundua siri hii, ninaona Mungu akifungua njia nyingi juu ya maisha yangu, kwa sababu niligundua si kila kitu cha kunung'unika. Hata manung'uniko yanapokuja, unajaribu kujizuia na kusema hapana, Mungu ako na sababu kwa nini jambo hili limefanyika au kwa nini ananifanyia hili. Lakini unaponung'unika na kuwa na uchungu, Inakusababishia kuzuia baraka zako na unajikuta ni mtu wa kuhangaika na mtu wa kulalamika kila wakati. Namba 3 inasema manung'uniko huharibu imani na hushusha thamana ya miujiza ya Mungu. Manung'uniko inashusha thamana ya miujiza. Kila unaponung'unika unakuwa umesahau mambo makuu ambayo Mungu ameshakufanyia huko nyuma. Manung'uniko yanatufata shukrani na kukuza matatizo kuliko ukubwa wa Mungu. Tunajikuta tunakuza madhaifu au tunakuza shida. Badala tumshukuru Mungu kwa yale mengi aliyotutendea, tunamnung'unika kwa ajili ya kitu kidogo ambacho hajakifanya, lakini makubwa ambayo Mungu amefanya tunashindwa kuyaangalia. Kitabu cha Zaburi 106 mstari wa 24 na 25 nasema, naam, walidharau ile nchi ya kupendeza, hawakuliamini neno lake, wakanung'unika hemani mwao, hawakusikiliza sauti ya Bwana. Namba 4, hueneza sumu na upotovu kwa wengine. Ni kweli manung'uniko hueneza sumu na upotovu kwa wengine. Ukiwa ni mtu wa kukaa na watu ambao wananung'unika, utajikuta na wewe unapotea na kuingia kwenye manung'uniko. Manung'uniko yanaambukiza. Mtu mmoja akinung'unika anaweza kuruhusu moyo wa kundi nzima au familia nzima au kuingiza roho ya uasi na mtazamo hasi, mtazamo mbaya ndani ya nafsi za watu. Kwa mfano, nilikuwa ninafanya kazi na mtu kwa mahali fulani, na mtu huyo alikuwa ni mtu wa kunung'unika kila jambo. Kila jambo ananiletea, ananiambia, unajua ili mimi sipendi, hii ni kama tunaonewa, mbona tufanyishwe hivi, mbona sisi tu, mbona tu. Lakini kumbe alikuwa anajaribu kuingiza sumu ndani yangu ili na mimi niweze kuingiana na yeye tuweze kunung'unika. Lakini kwa ashukuriwe Mungu, nilijiweka mbali na kunyamaza na kusema hapana, mimi ninafaa nifanye, manake nimeajiriwa na ni lazima nifanye. Haijalishi iko vipi kazi hiyo, manake mimi ni mwajiriwa na ni lazima nifanye, manake yeye ndiye aliyeniajiri. Kwa hivyo kwa kuepukana, at least Mungu akaingilia kati na akaweza kututenganisha. Manake ukiambia Mungu na ukiwa haujasimama na huyo mtu wa kunung'unika, Mungu anakutenga na yeye. Kitabu cha Wafilipi 2:14 mpaka 15 inasema, yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, mkapate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu. Paulo anasisitiza hapo kuwa ili tuwe nuru kwa jamii iliyopotoka, lazima tuache kulalamika. Mungu atusaidie sana tuache kulalamika. Manung'uniko huondoa furaha na amani ya ndani. Manung'uniko hayajawahi kutatua tatizo lolote. Badala yake inafanya mtu ajisikie kama muhanga, victim wa maisha, jambo linamfunga milango na furaha na amani ambayo Roho Mtakatifu anataka utembee nayo. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:18 inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Na pia Wafilipi 4:6 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Mungu akubariki sana kwa wewe uliyenisikiliza mpaka kipindi kingine utakapoendelea kujifunza NenoLaMungu. Shalom.